Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri ugenini na hapa nyumbani, na kwangu mimi naona challenge kubwa ni kuweza kupata matokeo ugenini, na bado ni timu ambayo tuliweza kuifunga, tulifunga hapa nyumbani na sasa tunaenda kwao. Obvious na wenyewe wanaweza kuwa watataka kutumia uwanja wao wa nyumbani vizuri, lakini haimaanishi kwamba sisi tukate tamaa. Lazima tuende kule tujue tutajituma kwa jitihada zote kuhakikisha kwamba tunaondoka na matokeo mazuri huko Algeria. Sasa kama nilivyosema awali, mbinu ambazo tunatumia katika ligi kuu napo kule inabidi kunaweza kuwa na uhitaji wa kubadilika, lakini hilo ni swala ambalo kama benchi la ufundi tutakaa pamoja, tutatuzungumza na kuangalia ni namna gani, ni mbinu gani bora zitatuongezea uwezekano wa sisi kuweza kupata matokeo.
Karibu sana kwenye taarifa ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni Dream Online TV na kuletea mchongo wote kupitia sehemu moja. Tusisahau kusubscribe channel yetu, lakini baada ya hapo pia hakikisha unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Lakini kumbuka sehemu moja tu ya nyumbani inaitwa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane hivyo alafu tupeane shout out na vitu vingine ambavyo vinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Na kuja na mchongo kuhusiana na timu ya Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba tayari wako kule Algeria kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya JS Saoura, mchezo ambao utachezwa na baada ya hapo katika mchezo huo ikumbukwe moja kati ya vitu ambavyo vitachukua nafasi ni pamoja na mchezo kuchezwa siku ya Jumamosi majira saa 4 za usiku masaa ya Afrika Mashariki. Kumbuke Simba atakuwa ugenini baada ya kucheza mchezo wao wa awali na kuweza kushinda magoli 3 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nahodha wa timu ya Simba John Raphael Bocco amesema hawana wasiwasi kuwa wapinzani wao JS Saoura kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya mabingwa kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya. Simba kesho itacheza na JS Saoura nchini Algeria ikiwa na mchezo wa marudiano wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Tumejiandaa kufanya kazi kubwa kwa ajili ya timu yetu. Maandalizi yetu ni mazuri na kila mmoja anatambua wajibu wake, hivyo hatuna mashaka na tunaamini tutafanya vizuri. Morali kwa wachezaji ni kubwa, mwalimu ametupa majukumu ambayo yatatusaidia kufanya vizuri na swala la wakati na kupata matokeo, amesema John Raphael Bocco. Simba ikumbukwe wapo kundi D ambalo ni kinara Al Ahly wenye pointi 7 huku Simba akiwa na pointi 6. Nafasi ya pili ni JS Saoura yupo nafasi ya tatu akiwa na pointi 5. AS Vita wako nafasi ya mwisho ya 4 akiburuza mkia wakiwa na pointi zao 4. Tusubiri kuona Watanzania pamoja na Simba wote wanategemea matokeo mazuri kutoka kwa upande wa Simba. Kwa hivyo imani kubwa kwenu wana Simba ambao tayari mmetangulia huko kwa ajili ya kuliwakilisha taifa kunako klabu bingwa Afrika na mengine mengi. Mimi na wewe tuwatakie kila la heri Simba kunako mchezo huu utakaochezwa kesho siku ya Jumamosi tarehe 9 Machi saa 4 za usiku Afrika Mashariki. Macho na masikio ya Tanzania atakuwa akitazama kupitia ZBC2 na yote kwa yote tutakuwa tukiyapata hapa pia kupitia Dream Online TV. Nitakuletea uchambuzi wote wa kina mchezo huo kabla ya mchezo na baada ya mchezo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na ambacho kitachukua nafasi katika mchezo huo. Ikumbuke kikosi tayari kiko kinafanya mazoezi kama ambavyo unaona moja kwa moja inafanya mazoezi katika viwanja hivi ambavyo tayari wamefikia. Kwa hiyo tusubiri kuona Simba watawakilishaji wa Tanzania katika mchezo huo. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane huko kwa ajili ya kupeana taarifa zingine mbalimbali. Asante, subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu. Baada ya hapo tutapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Wakati mwema.